Safi, niambie.
Safi, kwema.
Kwema, ni aje?
Kwa mbinde, kwa tabu, kwa shida, kwa heka heka au kwa kurelax?
Mtazamo wa kila mtu ambao yeye anaujua katika kichwa chake.
Mtazamo wako.
Yaani mimi mtazamo wangu ni kuhakikisha kuona timu inasogea katika kile ambacho wanakifanya na ndio kitu ambacho kinafanyika, lakini malengo ya timu kutimia ndio kitu ambacho kinaendelea kufanyika. Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya kusema kwa mbinde, kwa sababu unapotoka, unapokwenda kutafuta, Mwenyezi Mungu ndo anajua atakupa wakati gani. Lakini wewe unachotakiwa ni kupambana. Kwa hiyo timu imepambana, imepata matokeo. Hayo masuala ya kwa mbinde mimi huwa siyapi nafasi sana kwenye hicho ambacho watu wanachokiamini.
Ilikuwa mchezo wa aina gani? Ilikuwa ni mchezo wa kufa na kupona, kutafuta matokeo ya Simba kufuzu na hatimaye amefanikiwa.
Kuna faida kubwa sana ya kuwa na maprofessional wachezaji. Kuna faida kubwa sana uwe na kuwa na wachezaji ambao ni maprofessional wanaojua kuona kwamba wanafanya kitu gani na kwa wakati gani. Ukijaribu kuangalia tangu mechi ya awali tumecheza kule Zambia, ulikuwa unaona timu inacheza kwa wakati. Kuna wakati unaiona timu kama iko loose, lakini kuna wakati timu inaamka, lakini inachohitaji zaidi ni matokeo. It means hao wachezaji wote waliokuwepo ndani wanajua wanachokifanya ni kitu gani. Yeah.
Kuna muda uwanja ulikuwa kimya sana. Shida ilikuwa nini hasa?
Ni ile mentality. Ni ile mentality kwa sababu tuliamini kuona kwamba huenda kuna baadhi ya mashabiki waliamini kuona kwamba labda yangepatikana matokeo kwa wakati ule wa kwanza. Lakini bahati mbaya ni kwamba timu pinzani imeweza kupata goli la mapema, kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha kuona kwamba huenda mechi ikawa ngumu. Lakini bado narudia pale pale, uwezo wa kuwa na wachezaji ambao ni maprofessional wanaojua kutumia nafasi, wanaojua kutumia wakati na wanaojua kutumia fursa ambazo zilizokuwepo uwanjani ndio umefanya Simba kupata matokeo chanya.
Kimewachelewesha hasa Simba kwenda makundi kwa msimu huu, hasa kwenye mechi hii ya pili?
Bado narudi pale pale, malengo. Unajua, unaweza ukawa wewe ndio unajua mapungufu ya ndani kwako au nyumbani kwako, lakini mwisho wa siku yale mapungufu yaliyokuwepo ndani kwako au changamoto zilizokuwepo ndani kwako, wewe ndio unajua namna gani ya kuweza kuzisort out na wakati gani. Inawezekana hicho unachokiongea kikawa kina uhalisia ama kina ukweli, lakini mwisho wa siku bado narudi pale pale. Kikubwa ni malengo, kuhakikisha timu inapata malengo chanya, na leo tayari tumefika group stage na tunaendelea kuchanja mbuga. Msemaji la CAF alisema haya haya matokeo anayoyaona ya mpute mpute, na ndo haya haya timu inaenda kufika nusu finali. Yeah.
Kwa nyie hamwazi kuhusiana na mpute mpute?
Hatuwazi, kwa sababu inawezekana shida kubwa mentality ya mashabiki ipo zaidi katika kuangalia timu pinzani zinachezaje. Kuna wakati upasi kumwangalia jirani yako anafanya nini. Unachotakiwa ni kusimamia malengo na hayo malengo ujue unayapata kwa njia gani. Kwa hiyo issue ni malengo na malengo yanatimia siku by siku.
Mnakwenda kukutana na mtani sana yeye kwa group stage, lipi neno lako?
Kila mtu akacheza na kuchezaga na kila mtu akapambane kivyake vyake, kwa sababu kila mmoja na malengo yake. Kuna inawezekana kuna mwingine akawa na malengo ya kuonyesha show game, kuna mwingine akawa na malengo ya kufikia malengo aliyojiwekea.
Shukrani sana.
Asante sana.
Enjoy.